Inaweza ika sound kama drama au kitu fulani cha kushangaza kidogo, na si rahisi kwa mtu kuweza kukifikiria ama kukiamini kwa namna moja ama nyingine. Huenda ikawa kitu kigeni sana masikioni mwa wengi ambao wametazama hii ama kuweza kulisikia hili kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea, na Mtanzania mwenzetu ama mshikaji wetu ameweza kuconfirm na kuconfess kwamba kimewahi kunusurika kumtokea, lakini kimemtokea pia, and that's why inabidi tupige story uweze kukifahamu kiundani. Jamii zetu tumezoea kushuhudia matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwa dada zetu, labda matukio haya ya ubakaji na vitu kaa hizo, lakini kwa hili la mwanetu King Ali Kiba limeshtua wengi kidogo, na in case hujakutana nalo, nimeona si case uweze kulifahamu pia. Tumezoea hata ukiingia sasa hivi katika mitandao mbalimbali na kushuhudia ama kutafuta cases mbalimbali, utakutana na kesi ambazo zinahusu haya matukio, lakini yanaenda kwa upande wa wanawake zaidi kuweza kufanyiwa vitendo kama hivi, labda vya ubakaji na udhalilishaji kingono na vitu kama hivi. Lakini inaweza ikawa swali ambalo mpaka sasa hivi washikaji zangu labda kijiweni au somewhere tu ambao wamesikia ama kuenda kusikia na kufuatilia hii story watakuwa wanajiuliza inawezekana vipi kwa mtoto wa kiume kufanyiwa kitu kama hiki? Like yo, oya, sisi waga hatushindwi bana, alafu izmisha si ndo labaga tunafanya na vitu kama hizo, lakini kwa mtoto wa kiume inawezekana vipi? Na huenda pia unaweza ukajiuliza inafikia vipi mshikaji anaweza kuelezea kitu kama hiki. Lakini pia cha kufahamu tu ni kwamba hata Alikiba mwenyewe wakati anaulizwa hili swali alikuwa like yo, imekuwaje mzee? Yani ilikuwa ngumu kidogo kuweza kuelewa ama kuenda direct kuweza kuelezea na vitu kama hizo. Kwanza alishtushwa na swali hili baada ya kuulizwa live and direct na mwanadada Salama Jabir. Tunafahamu mfumo wa maswali ya Salama waga ni plain black and white yani. So alimuuliza swali zima zima, swali kavu sana hivi ambalo kiukweli limemshtua sana mshikaji wetu Ali Kiba na kuweza kushtuka kidogo, kuweza kukaza kwanza, yo, inakuwaje mzee, kubakwa kwa aina ipi? Akamwambia ya kubakwa na wanawake, of course wanawake kubaka wewe mwanaume, hii inawezekana vipi? So Alikiba mwanzoni anaweza kucheka sana na kuweza kushindwa kuelezea ama kushindwa kutambua aanzie wapi, lakini katika hali ya kushangaza kidogo, kumbe haya mambo yapo na huenda pia inaweza kuwa inawatokea wengi, lakini watu hawawezi kusema ama kuelezea live, kuogopa kuonekana kwamba mwanaume anaweza vipi ukafanyiwa kitendo kama hiki, na hii ina play laws zote, na ukiangalia kwa wanaume pia sometimes inakuwa ngumu sana. So mshikaji wetu Ali Kiba, King Kiba, kuna exclusive na Salama kupitia ya Stone Town ameweza kufunguka kitu kama hichi hapa ambacho kidogo tumeona si mbaya kama nitakuletea hii update uweze kuisikiliza na kuielewa jinsi ambavyo hii hapa issue ili happen. Huenda nayo ishe kukukuta lakini hutaki kuiweka wazi, lakini kwa mwanetu nimeona si mbaya uweze kuifahamu. Tunafahamu jamii zetu hatujazoea kabisa issue kama hizi, na kwa Alikiba pia najua wengi wanatamani kufahamu hili mtokea wapi na ni kina nani pia. Nikikwambia ni watatu, wadada watatu hivi unaweza ukashtuka zaidi. Wanaweza vipi wakajiorganize wanawake watatu alafu wamface mwanaume mmoja kutaka kufanya hicho kitu ambacho kinaendelea hapa. Sasa sikiza, hili mtokea Alikiba kati akielezea kwenye exclusive interview na kudai kwamba hili ni tukio ambalo lilimtokea akiwa nchini Marekani kwa shughuli zake za shows, na huko ndiko ambapo picha likaanzia. Alikiba amefika Marekani akawa ameperform show yake na vitu kaa hizo, lakini kwa maelezo yake anadai katika kumbi mbalimbali za starehe hususan ambayo anafanyika haya matamasha, ma shows, wanakuwa na limit ya muda wa performance, na hivyo unatakiwa uende ukapumzike ama uweze kuarrange after party, na after party pia hautazifanyia sehemu hizo hizo, maana kuna limit ile ya time na vitu kaa hizo, so unakuwa unalazimika kuweza kufanyia aidha sehemu mlioweza kufikia na kuweza kucode. Kama ni chumba basi mnaongeza kingine. Kwa maelezo ya Alikiba ni kwamba walikuwa wamecode hotel ambao ni jumla ya vyumba kama 8 hivi, so ili kufanya after party na kuweza kubang na washikaji na vitu kaa hizo, kuroll kuball, ilibidi waongeze chumba cha 9 ambacho hicho ndo chumba rasmi ambacho yalikuwa yanafanyikia maunyama yote, ku have fun na vitu kaa hizo, kupiga vitu vyao na nini. So akaweza kujumuika na ile party na wale wana wote ambao wamefika pamoja, lakini pia unafahamu pale ni ugenini, so kunakuwa na wenyeji na vitu kaa hizo. Bata likaendelea bana, kula bata na yale bata, bata na bata, kuku hazitakiwi au vipi? Lakini baadaye sasa Alikiba akasema kama vile bata lilianza kumkolea sana na akaona si case, atasinzia humu ndani bana, fanya hivi, mimi najikataa alafu siagi. Wanangu ambao naenda kwenye bata wanafahamu sometimes ukiaga kama vile ndio umewachochea wana hivi, yo usiondoke, yo abaki, sasa unaenda wapi? So Alikiba akaogopa zile harassment za washikaji, akaamua kujikataa kimya kimya na kurudi katika room yake na kuweza kusikilizia. Picha likaanza, wanamtafuta ndani haonekani, wanamsaka huku na huku haonekani, hofu ikapanda kwa wenyeji wake, umeona. So wakaanza kumtafuta hapa na pale, hapa na pale, na baadaye wakaenda kumfuma chumbani. Akiwa chumbani nini, akawaelezea Fresh, umeona bana, mimi nimechoka, nahitaji kupumzika, so mi fresh, acha nipumzike bana. Sasa hapo kwenye kupumzika, mwenyeji anatoka kasahau kufunga mlango, na huku kwenye party bana, King unavyofahamu, King bana wa miaka hiyo mpaka sasa, mfalme ni mfalme tu, kwa sababu anakuzwa kifalme. So alikuwa tayari, kumbe kuna wadada ambao washamnoke, washaanza kumsarandia na kuweza kumuona na vitu kaa hizo. So mwenyeji wake anatoka bana, akasahau kuufunga ule mlango, kuupiga lock na vitu kaa hizo. Lakini hapa swali likabaki kichwani, hivi jukumu la kupiga lock lilikuwa la Alikiba ama la mwenyeji wake? Tuachane na hiyo. Sikiza maelezo ya Alikiba, anadai kwamba baada ya mwenyeji kutoka sasa na kuacha mlango bila lock na vitu kaa hizo, ndipo baadaye inakuja kuaminika kuwa do kufumba na kufumbua design kama pisi zile tatu, umeshaona zimeshatinga kwa room. Sasa Alikiba anafanya nini? Achana na picha inayoendelea, turudi nyuma kidogo. Kabla ya kupewa mkanda wote, tunaambiwa tu kwamba Alikiba aliuliziwa sana sana sana, wakiwemo hawa wanawake watatu ambao tayari washafika kwenye room yake na mwendelezo utaupata. Lakini sasa kabla hawajaenda kule, walikuwa wanamtafuta na kusema huyu mtoto kapotelea wapi, huyu mtoto kapotelea wapi na vitu kaa hizo. So huenda akawa alikuwa ni watu fulani hivi, umri fulani hivi wanaojielewa, so walikuwa wanajua wanaenda kudeal na kitu gani. That's why ikawa hivyo, na baadaye pia ndo tutakuja kushuhudia kitu kama hicho. So ilikuwa ni swala fulani la kuball na nini na nini, lakini hii pia ikapelekea huko ambako tunashuhudia. So ule mshtuko kama vile nauona hivi, na kilichoendelea pia ni swali la kila mtu, na kunusurika kuna kuaje, I don't know, lakini hili inakuwa ni moja kati ya matukio ambayo yanakuwa yanatokea, na mwendelezo wa history yote unaweza kuicheki kwa Salama Jabir kupitia YouTube channel yao ya Store Town. Ukienda pale unaweza ukaicheki pia, lakini si mbaya, na huenda likawa ni tukio fulani hivi la kusisimua na kushangaza kidogo, kutokana na labda wengine watajitetea kwamba hiyo kibongobongo haipo, lakini honestly speaking ni kwamba nafikiri ni watu kutokusema tu ule ukweli, lakini tumekuwa tukishuhudia haya matukio, japokuwa mara nyingi hufanywa labda na wadada wa kazi, umeona kuwarubuni wadogo zetu, umeona mtoto anakuwa kama dogo dimpo. So inatokea sometimes. Na kwa nchi za Afrika pia iliwahi kupatikana kesi kama hii ambayo iliripotiwa ya msanii kutokea nchini Kenya, Prezzo, ambaye naye pia iliwahi kutokea kesi kama hii, ikaripotiwa kuwa kuna wanawake zaidi ya watatu, I think kama sio watatu, ambao iliripotiwa kuwa nao walijaribu kumfanyia kitendo kama hichi hapo hivi cha kumtaka kimapenzi, na akiwa nadhani alikuwa soba sana na vitu kama hizo. So baadaye ikaripotiwa kitu kama hicho, japo baadaye kwa ufuatiliaji na upelelezaji wa lile tukio ni kwamba alikanusha. So I don't know kama ni kweli ilitokea hivyo bwana Prezzo, umeona, lakini baadaye pia akakanusha labda kulinda ile status na vitu kama hizo, lakini hii inatokea pia na kwenye jamii zetu pia inakuwepo. So mwendelezo ni mkubwa sana na si kesi kama utaifuatilia pia kuweza kusikiliza, lakini kwa Alikiba nimempa shout sana kutokana na alichoweza kukifanya. It's not that easy kuweza kuconfess na kusimulia kitu kama hicho, kwa sababu perceptions za wabongo hapo utasikia wengine tena watatu mtamshia dude ile kinoma. So wabongo nakuwa na mitazamo fulani tofauti sana. Wanangu, unaweza ukatuambia hapo chini kutokana na hilo, ukatuambia kama imewahi kukuta situation kama hiyo, lakini pia unaamini haya matukio yanatokea na wanaofanya je, wanakuwa na mitazamo gani? Kama limewahi kukutokea pia sio mbaya ukatuambia hapo chini ilikuwa ni kwa namna gani, ila kama ulinusurika pia good for you, sio mbaya pia ukashare nasi experience hapo chini. Lakini wadada pia mtujuze, hivi kufikia hii hatua kwa mtoto wa kike kufanya kitu kama hiki, labda kwa kumlewesha mwanaume then kuenda naye labda pasina ridhaa yake, hii huwa ni hatua ya ngapi labda, na mtu kama huyu anakuwaje? Tungetamani tupate mtaalamu wa saikolojia aweze kutuelezea, lakini for now hiyo ndo update ambayo inabidi uipate, na si mbaya ukaacha maoni yako hapo chini kuna ukurasa wetu wa maoni, lakini pia usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe, ila pia kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Mimi haijawahi, so thanks God. Mi tunakubalianaga. Mimi naitwa Kida the best, KIDE the best, kupitia Instagram na Facebook. Holla to your boy, ukinifuata pale follow, I'll follow you back. Asante sana Command himself, the producer one and only, anaitwa Director MK. This is Mwendokasi Updates. It is what it is. I'm out.